Mambo ambayo yanasuniwa pale mtu anapohudhuriwa na mauti. Pale katika sakaratul mauti kuna mambo ambayo yanasuniwa kufanywa. Mambo ambayo yusannu, yanayosuniwa inda lihtidhari, wakati wa kuhudhuriwa na mauti. Nasema shekhe, yusannu inda lihtidhari inasuniwa wakati wa kuhudhuriwa na mauti, muraati, pachungwe as-sunani al-atiya, sunna zifuatazo. Yusannu, inasuniwa inda al-ihtidhari, wakati wa kuhudhuriwa na mauti, muraati, pachungwe as-sunani al-atiya, sunna zifuatazo. Kwanza, at-talqinu al-muhtadhar la ilaha illa Allah, kumtamkisha yule aliyoko kwenye inda sakratul mauti, kutamkishwa la ilaha illa Allah. Unapohudhuria kwa mgonjwa ambaye unahisi huyu yupo kwenye sakratul mauti, basi sunna ya kwanza umtamkishe mgonjwa yule la ilaha illa Allah. Kuna khilafu baina za maulama, wengine wanasema umwambie kabisa sema la ilaha, acha kusema mama, mtume, sijui baba, umwambie hasa sema la ilaha illa Allah. Wengine wakasema hutakiwi kumwambia sema, useme wewe, yasikia, atakumbuka, atafanya. Lakini kwa ufupi, sunna ya kwanza watu wanatakiwa wamtamkishe maiti la ilaha illa Allah. Talqinul muhtadhar, kumtamkisha yule ambaye ahudhuriwa na mauti, hajafa jamani. Maana hapa wengine wakafahamu ni pale kesha kufa kwenye kaburi ndo wanamtamkisha, wanamwambia, wanamwita ya Abdallah ibn Amatillah udhkuru al-ahada alladhi kharajta min dari dunya ila dari al-akhirah wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa annaka radita billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Tupo eh? Alafu wanamwambia sijui alana yatika almalakani almuwakkilani bik fala yufzi'aka wala yaru'aka wala yahubaka fa innahuma khalqun min khalqillah fa idha sa'alaka man rabbuka wama dinuka wama kiblatuka, maswali tele, fakulu rabbi Allah kadha kadha. Wengine wakaona ni pale almuhtadhar manake hajafa, yupo katika sakratul mauti, ndiye anayetamkishwa la ilaha illa Allah, si maiti. Tunakumbuka eh? Tunafahamu sijui. Kwa nasema talqinul muhtadhar, kumtamkisha, kumlakinisha, manake kumtamkisha yule aliyehudhuriwa na mauti hajatoka roho, la ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Ushahidi lima rawahu Muslim, kwa kile kilichopokewa na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi, an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kala, Mtume kasema, lakinu mautakum, watamkisheni wale wanaokata roho zenu, sio maiti wenu. Lakinu mautakum, watamkisheni wale wanaokata roho wenu, la ilaha illa Allah, watamkisheni la ilaha illa Allah. Hadithi hii rawa Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi, sawa eh? Na kuna namba hapo nafikiri mmeiona aliposema lakinu mautakum, mmeiona namba eh? Chini anafasiri ay, yani mautakum maana yake almuhtadhirina, ni wale waliohudhuriwa na mauti, alladhina ambao hum wao fi siyaqil mauti, wako katika sakratil mauti minal muslimina, ni hao. Amma ghairuhum, ama wengine, fayuridu alayhi alislam, ambao si Waislamu, wao wanatakiwa wahudhurishiwe Uislamu, watakiwe kusilimu. Lakini Muislamu ambaye yuko usra mauti ndio unamtamkisha la ilaha illallah. Kama si Muislamu hutamkishi la ilaha illallah, yeye unamtaka asilimu. Tuko pamoja? Hadithi rawa Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi, wa sahahahu al-Hakim, imesahihishwa na Imam Hakim, an Muadhi bin Jabal, kutoka kwa Muadhi bin Jabal radhiallahu anhu kala, amesema na yeye qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, man kana, yoyote ambaye itakuwa akhiru kalamihi, Mwisho wa maneno yake la ilaha illa Allah, akatamka la ilaha illa Allah, ndio mwisho wa maneno yake. Dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Kwa hiyo hii ndiyo illa, sababu ya kutakiwa kwamba mtu amtamkishe muhtadhar la ilaha illallah ni kwa sababu hii kwamba Mtume kasema yule ambaye maneno yake ya mwisho atakuwa la ilaha illallah, huyo anaingia peponi. Kwa tunamtamkisha ile ili aweze kutamka, akiondoka iwe kaondoka na neno lile la mwisho, ili akaingie wapi? Peponi. Sio maiti kesha kufa, yeye hawezi kutamka tena huyo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huyu anatakiwa kutamkishwa si maiti, ni yule ambaye hajafa lakini yuko katika sakrati almaut. Dakhala aljanna, sema ataingia peponi. Watalkinu, na huku kutamkishwa huku, inama, hakika si vinginevyo, yakunu fi halati, inakuwa katika hali ma pale ambapo idha kana la yantiqu bilafdhi shahada, ikiwa hatamki neno la shahada, ndio unamtamkisha kwamba yupo kwenye mauti na yeye hatamki, sio yule ambaye yuko sakaratul lakini yeye mwenyewe anatamka la ilaha illallah, la ilaha, huyo humtamkishi. Kwa hiyo hii amri imekuja kwa yule ambaye yeye hatamki, yupo kwenye kifo lakini hatamki, ndio unamtamkisha. Yule ambaye yupo katika mauti yeye mwenyewe hajajisahau, analeta la ilaha illallah, usiende ukamshughulisha bure kutamka la ilaha, yeye ndio anaitamka huyo. Fi halati ma idha kana la yantiqu bilafdhi shahada. Fa in kana yantiqu biha, ikiwa mait marehemu huyo ambaye yuko sakaratul mauti anatamka neno hilo, fala maana litalkinihi, hakuna maana ya kumtamkisha, maana ndo anatamka. Watalkinu, na huku kutamkishwa, innama yakunu fil hadhiri alaqli, kuna kuwa kwa yule ambaye alhadhiri alaqli, ambaye ana akili timamu, yule mgonjwa ambaye ana akili, alqadiru ala alkalami, ambaye pia anaweza kuzungumza, ndio unamtamkisha. Ana akili kwamba ugonjwa wake haujarusha nini akili, huyu ndio unamtamkisha. Yule ambaye ugonjwa wake usharusha hata akili hana, huyu amtamkisha. Sasa unamtamkisha nini? Tunaelewana sijui? Maana hata ukimwambia yeye hawezi kuelewa, ndio hana akili. Tena alqadir alkalami, ambaye anaweza kuzungumza, ndio unamtamkisha la ilaha illallah. Fa inna sharidu, kwa sababu yule ambaye amekosa lubi, amekosa ufahamu, hana akili, fahamu hana tena, la yumkin talkinuhu, hakuwezekani kumtamkisha. Wal ajizu anil kalami, ama yule ambaye akili ipo lakini hawezi kuzungumza tu yeye, huyu yeye yuraddadu shahada fi nafsihi, yeye atarejesha shahada nafsini mwake. Maanake wewe utaitamka na yeye atapata kukumbuka mwenyewe, ataweza kuzungumza mwenyewe kwenye nafsi yake, atatamka shahada kupitia nafsi yake, kwa sababu kuzungumza anafanyaje? Anaweza, ila nini, akili anayo ila hawezi kufanyeje? Kuzungumza. Basi wewe utaikariri na yeye ataitamka nafsini mwake. Qala alulamau, wamesema wanavuoni, wayambaghi, inatakikana an la yulaha alaihi fi dhalika, asijeng'ang'aniwa kwenye hilo. Bwana tamka bwana, memshikilia pengine na fimbo, tamka la hutakiwi yulaha kumng'ang'ania sana, yani ukatena ndio wampa kamali bwana, isiwe hivyo. Wala yakulu lahu, wala asimwambie qul la ilaha illa Allah, asimwambie sema la ilaha illa Allah. Nimesema nyuma, kuna maulama wengine wanasema unamwambia hasa sema la ilaha, wengine wanasema usimwambie sema la ilaha illa Allah, utamke wewe tu na yafanyeje, atakumbuka kwamba hapa natakiwa nifanye. Lakini je, mwingine atakuwa hakumbuki, anajua wasema wewe tu, ukimwambia sema ndo anajua kwamba napaswa nifanye hili. Kwa hiyo hili haliko ala sabili al-itlaq, Hili wengine wanasema hapana, unamwambia hasa sema la ilaha illa Allah. Tuko pamoja eh? Wengine wanasema usimwambie, utamke wewe akusikie tu. Sema asimwambie la kul la ilaha illa Allah, asimwambie hivyo. Kwa nini? Khashiyata an yadjira, kwa kuogopewa kwamba utakuja kumbabaisha na kumhangaisha.
Fayatakallam bikalamin ghairi laiki, mwisho atakuja kuhamaki aje azungumze mazungumzo yasiyokuwa yanaendana na yeye. Kimshikilia sana wazako kutukanilia bwana mshenzi, akaja akaondoka na neno mshenzi, Kwa sababu ile kumng'ang'ania, we sema hivi sema hivi. Kwa ndio maana nasema usimwambie sema wala usimng'ang'anie kusema, isije ikapelekea yeye akaja akatamka maneno yasiyoendana na nafasi yake alipo. Walakin yakuluha, lakini aliseme yeye neno hilo, bihaithu, katika hali ambayo yasmauhu, amsikilizishe yule mgonjwa, muarradhan lahu, kwa ajili ya kumwekea wazi tu kama kwamba anatakiwa afanye hivi, liyuftana lahu, ili ifahamike kwake kwamba natakiwa kufanya hivi, fayaquluha, ili naye aliseme neno hilo. Kwa hiyo wewe pale utamke tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, naye afahamu apate kutamka. Wa idha ata bishahadati marratan, na akileta shahada mara moja, yani we umeleta naye kaleta la ilaha illallah, kisha leta mara moja, basi wewe unachotakiwa la yuawadu atalqin, watu wasirejee kumtamkisha tena, maana keshatamka mara moja. La yuawadu bitalqini, watu wasiendelee tena kurejea kumtamkisha, ndio keshatamka. Tuko pamoja? Ma lam yatakallam ba'daha bikalamin akhar, lakini asirejeshewe tena madhal hajazungumza maneno mengine. Katamka la ilaha illallah alafu kanyamaza kimya, usije kumtamkisha tena, ndio keshatamka. Madhal hajatamka maneno mengine, lakini katamka la ilaha illallah. Alipotamka la ilaha illallah, mala akaanza mwanangu njoo naumwa, hapo tamkisha tena, kwa sababu sio tena, itakuwa sio ile akhira kalamihi la ilaha illallah, itakuwa mwisho wa maneno yake ni ile mwanangu. Tuko pamoja? Lakini kama hajatamka neno jingine, ashatamka shahada mara moja, usimrejeshe tena madhal hajatamka maneno mengine. Akitamka mengine, fayuadu ta'rid, watu watarejea tena kumwekea wazi lau yeye bihi neno hilo, liyakuna akhiru kalami, ili iwe ndiyo neno lake la mwisho. Kwa hiyo alitamka shahada, lakini halafu akaja akazungumza maneno mengine, hapa atatamkishwa tena shahada ili iwe ndiyo neno la mwisho. Wa jamhuri ulamai, na maulama waliokuwa wengi wanaona ala anna almuhtadhar, kwamba yule aliyehudhuriwa na mauti, yuktasaru fi talqinihi, inafupishika katika kutamkishwa ala lafdhi la ilaha illallah, inatosha kutamka neno la ilaha illallah tu, yani umtamkishe la ilaha illallah. Jamhuri wanaona hivyo, inatosha la ilaha illallah pasi na ile Muhammadun Rasulullah. Tuko pamoja? Jamhuri inaona hivyo kwamba linatosheleza hili tu la ilaha illallah. Kwa nini? Lidhahiri alhadithi, kwa sababu ya uwazi wa hadithi imekuja kuonyesha hivyo kwamba hadithi imekuja tumekasema man kana akhiru la ilaha illa Allah, hakusema na Muhammadu Rasulullah. Kwa jamhuri ikachukulia hapo kwamba kinachotakiwa ni ile la ilaha illa Allah peke yake. Hiyo ni jamhuri. Lakini wayara jamaatun, wanaona kundi jingine la maulama annahu, ya kwamba yulakanu shahadataini, anatakiwa atamkishwe shahada mbili, sio la ilaha illa Allah peke yake, iwe la ilaha illa Allah na Muhammadu Rasulullah, atamkisha shahada mbili. Kwa nini? Lianna almaksudu, wanasema kwa sababu makusudio hasa tadhakuru tauhidi, ni kukumbushwa tauhidi, wa huwa na tauhidi yutawakafu alaihima, inasimama kwenye maneno mawili la ilaha illa Allah na Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo atamkishwe mawili, hiyo wengine wameona hivyo. Kwa hiyo sunna ya kwanza ambayo tumeiona hapa ambayo inapaswa kufanywa kwa yule ambaye yupo kwenye sakaratul mauti ni hii, kutamkishwa la ilaha illallah, tena kama na Muhammadu Rasulullah. Lakini hiyo ni sunna ya kwanza. Ya pili, jambo la pili linalotakiwa, taujihihi ila alqibla, kuelekezwa kibla. Ingawa na hili nalo kuna baadhi ya maulama wamesema hii sio sunna. Tupo eh?
Wameipinga wengine, lakini ziko hadithi zimekuja kwamba anatakiwa yule ambaye katika sara mauti aelekezwe wapi? Kibla. Wengine wakasema la. Na hao waliosema aelekezwe kibla, basi wakatafautiana huo mwelekeo ni mwelekeo upi? Twafahamiana? Hajafa huyo anataka kutoka roho. Tupo. Aelekezwe kibla. Aelekezwe kibla katika hali gani? Muttajian, hali ya kulalia, ala shiqihi alaymani, ubavu wake wa kulia. Manake alazwe kwa ubavu wa kulia, kama vile ambavyo sunna ya kulala Mtume alitufundisha kwamba unapolala hata kawaida tu ukilala, Mtume katufundisha kwamba uanze kulalia upande wa kulia, kujikumbusha mlalo ambao utakwenda kuulala kaburini. Tena unalala upande wa kulia, manake uko umeelekea wapi? Kibla. Twajua nafikiri hivyo Manake kama ni hapa unatakiwa ulale hivi, kichwa kiwe huku, alafu tumbo ndio lielekee kibla. Ni uelekeaji huo. Wengine wakasema la, sio huo. Imam Shafi akapinga, akasema sio hivyo. Yeye anasema uelekeaji wenyewe ni kwamba kichwa kiwe kusini, miguu ndio ielekee kibla, alafu huku anyanyuliwe kichwa ili uso ndio uelekee kibla. Nafahamika? Kwa hiyo kuna hali mbili. Hao waliosema aelekezwe kibla, kuna hali ya kuelekezwa kwa maana kulazwa kwa upande wa ubavu wake wa kulia. Wengine wakasema kina Imam Shafi rahimahullah wakasema la, si hivyo, bali alazwe kichalichali, miguu ielekee kibla, tuko pamoja Kalala chalichali, alafu huku anyanyuliwe kichwa, maanake uso utakuwa umeelekea kibla. Tuko pamoja? Kuna maulama wengine wanapinga. Nakumbuka kuna hadithi moja, kuna sijui sahaba kama sikosei, alipata sakaratul mauti, alipopata akakuta kitanda chake kimegeuzwa, akajapata nafahamu, akarudi kidogo, akauliza nani kageuza kitanda changu? Tupo Akaambiwa fulani. Alikemea sana, nirejesheni vile vile, kwani mimi ni Muislamu bwana, mimi kibla naelekea muda wote. Kwa ndio maana kuna khilafu za maulama kwamba wengine wakasema hilo jambo halipo la kumuhangaisha kwamba lazima umuelekeze kibla wakati ule, la. Twafahamiana, kuna khilafu katika hilo. Haya, tunakwenda lima rawahu al-Baihaqi, kwa kile kilichopokewa na Imam Baihaqi wal Hakim na Hakim, wasahahahu na Hakim akasahihisha hadithi hiyo, an Abi Qatada, kutoka kwa Abi Qatada, na Nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, lamma kadima al-Madina, Mtume alipokuja Madina, saala anil Barra ibn Maruri, akaulizia kuhusiana na bwana mmoja aitwa Barra ibn Maruri, yuko wapi, hali yake ikoje? Kamuulizia huyo. Fakalu, wakasema kumwambia Mtume, tufia, ashakufa huyo mtaja wewe, ashafishwa tena. Wa ausa, na ameacha usia, bithuluthi malihi laka, ameacha usia kwamba thuluthi ya mali yake upewe wewe ya Rasulullah. Sawa. Pia akausi ndio jengine akasema thumma dhahaba, ndivyo bithuluthi malihi laka Pia akausia jengine, wa an yuwajjiha lilqiblati, na pia akausia kwamba aelekezwe kibla. Lamma ikhtudira, pale alipohudhuriwa na mauti akahusia niegezeni, nielekezeni kibla. La pili hilo alihusia. Faqala an-nabi sallama, mtume akasema asaba alfitra, amepatia maumbile hasa ya mwanadamu, kwamba mwanadamu maumbile alitakiwa afanye hivyo, kwa maana aelekezwe kibla. Tupo pamoja eh? Na hiyo kuhusia thuluthi kwamba nipewe mimi, amepatia. Kwa hiyo mtume katia right kwa mujibu wa hadithi eh? Lakini akasema waqad radadtu thuluthu malihi, lakini mimi nairejesha hii thuluthi ya mali yake ambayo kausia nipewe mimi, naipokea, lakini nairejesha ala waladihi, kwa wanawe, mimi sipati kuchukua ile thuluthi ambayo kausiwa yeye apewe. Akasema mimi nairejesha kwa nani? Kwa watoto wake. Kwa ufupi hadithi ilivyokuja kwamba Mtume sallama kama kasapoti lile jambo la kuelekezwa wapi? Kibla. Thuluthi kairejesha. Thumma dhahaba, kisha baada ya hapo Mtume akenda, fasalla alaihi, akamuombea dua. Wakala, akasema Allahumma ighfir lahu, Mola wangu msamehe yeye, Warhamhu, muhurumie pia, wadkhilhu jannataka, muingize kwenye pepo yako. Allah akajibu wakad faaltu, nimekubali hilo nafanya. Wakad faaltu, Allah alijibu akasema nimefanya hilo jambo, nimeshamsamehe na nimuingiza katika pepo. Sawa, kuna namba hiyo mmeiona chini. Sawa, anasema faaltu manake ai istajabtu duaa, manake nimepokea nini? Dua hiyo, manake nimekubali maombi yako. Qala al-Hakim, Hakim akasema wala a'lam, mimi sitambui fi tawjihi, katika kumuelekeza almuhtadhar, yule aliye kwenye sakara almauti, ila alqibla, kumuelekeza kibla, sitambui ghairahu, ku hadithi nyingine zaidi ya hii, kwamba mimi naijua hadithi hii tu inayozungumzia masuala ya muhtadhar kuelekezwa kibla. Lakini warawa Ahmad, akapokea pia Imam Ahmad hadithi anna Fatimata binti Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba mama Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inda mautiha, alipofariki huyu mama kwenye mauti wake, istaqbalatil qibla, alielekea kibla. Thumma tawassadat, kisha akaegemea mto yaminiha, kuliani kwake, kachukua mto kauweka hapa kaegemea hiyo. Si unajua mno unavolalia mto kwamba mama Fatima alipokuwa katika ihtidhari na yeye mwenyewe alielekea wapi? Kibla, akachukua mto akaegemea ubavuni kwake. Wa hadhihi sifatu allati, na hii ndiyo sifa ambayo amara rasulu sallallahu alaihi wasallam naima, aliyomuamrisha mtume mlalaji, anyanama, alale alaiha, kwenye sifa hiyo. Ndio alivyotuamrisha tukitaka kulala tulalie huo ubavu. Kwa hiyo ina maana ile amri ya kwamba mtu anapolala anatakiwa alalie hivyo pia inasapoti jambo hili kwamba muhtadhar na yeye aelekezwe wapi? Kibla. Walati, na pia ni hali ambayo yakunu alaiha almaitu, ambayo atakuwa nayo maiti fi kabrihi, kaburini kwake pia mlalo hule hule ndio atakwenda kuulala. Wa fi riwayatin ani Shafi'i, ama katika riwaya nyingine inayotokana na Imam Shafi rahimahullah, yeye anasema anna almuhtadhar, hakika yule aliyehudhuriwa na mauti, yastalqi, alale kichalichali, ala kafahu, alalie kichogo chake hichi, alalie kafa kichogo, sio ubavu wa kulia. Wa qadamahu, na miguu yake miwili, ila alqibla, ndio yaelekee kibla. Wa turfa'u ra'sahu qalila, na kinyanyuliwe kichwa chake kidogo hivi, liyasira wajhahu ilaiha, ili uso wake uwe umeelekea kibla. Kwa ina maana yeye Imam Shafi rahimahullah, yeye anachosema yeye kwamba maiti yule anahudhuriwa atalazwa hivi kichalichali. Kwa mazingira ya kwetu tulivyo, kutokana na sijui ndio jiografia ya kwetu, kwa sababu jiografia ya kwetu kibla kiko kaskazini, manake kichwa kitabidi kiwe wapi? Kusini, miguu ielekee kaskazini, alafu huku nyuma kwenye kichwa atawekewa mto kinyanyuke hivi, maana atakuwa kaelekea kwa uso wake nini? Kibla. Huu ndio uelekeaji wa kibla kwa mujibu wa Imam Shafi'i. Wengine wao wanasema alazwe hivi kiubavu, ubavu wa kulia, kama vile anavolazwa kaburini, kama vile anavolala mwenyewe akitaka kulala kisunna. Sasa wewe ipi utatekeleza utajua mwenyewe. Mimi sio ukaniuliza tutumie ipi. Tizama mwenyewe kwa mujibu utakavyosoma, utakayoiona hii imeelekea zaidi utafanya. Lakini shekhe anasema wal awwalu, ile kauli ya mwanzo, alladhi dhahaba ilaihi aljamhur, ambayo wamekwenda nao jamhuri la ulama, anasema aula, ile ndiyo bora zaidi. Ipi hiyo? Ya kumlaza ubavu. Wanasema jamhuri, ile kauli ya jamhuri ambayo shekhe na yeye anasema ile ndiyo kauli iliyokuwa aula kuliko hii ya Imam Shafi'i rahimahullah. Hilo jambo la pili, sunna ya pili ambayo inatakiwa kwa yule ambaye amehudhuriwa na mauti. Tumeona kwanza ni kumtamkisha shahada, pili kumuelekeza wapi? Kibla. Tatu, qiraatu suratu Yasin. Hajafa huyu jamani, eh?
Asomewe suratu Yasini, sie twaisoma makaburini kule, au kesha kufa ndio yasomwa Yasini. Yale malengo ya kusoma Yasini yanakuwa hayafa, kama vile malengo ya la ilaha illallah huwa hatuyapati. Sie twenda mtamkisha kwenye kaburi, tushamfukia, kishafukiwa ndio shekhe avuta mkeka au akatafuta kozi akalikalia, ndio akamwita ya Abdullahi ibn Amatillahi udhkuru al-ahda alladhi kharajta min dari dunya dari akhirah wa shahadatu an la ilaha illa Allah. Kisha fariki. Wakati lengo illatul hukmi ya kutamkishwa shahada, Mtume kasema ni kwamba man kana akhira kalami la ilaha ndio dakhala aljanna, kwamba iwe ndio neno lake la mwisho. Sasa wewe kesha kufa uenda mtamkisha vipi liwe la mwisho? Sitofahamiana. Ni pale hajafa liwe neno la mwisho. Na vile vile Yasini, lengo la Yasini, hadithi iliyokuja kusema Yasini ni hadithi mashiko yake si mazuri sana, lakini tuichukulie sawa. Malengo yake ni kusomewa yule ambaye hajakata roho, anataka kukata roho. Tupo pamoja? Ingawa hadithi haiko sahihi sana, tutaona. Kwa nasema qira'atu suratu Yasin. Kwa nini? Lima rawahu Ahmad, kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmadi wa Abu Daudi pia na Abu Daudi wa Nasai na Imamu Nasai wal Hakim na Hakim wa Ibn Hibbani na Ibn Hibbani wa sahahahu. Hawa wawili Nasai na Ibn Hibbani, nani Hakim na Ibn Hibbani wamesahihisha. Kutoka kwa nani? An Ma'kal ibn Yasar, kutoka kwa Ma'kal ibn Yasar radhiallahu anhu kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kala, Mtume kasema, Yasini hii, Yasini hii qalbul Qur'ani, ndiyo moyo wa Qur'ani. Yani ikiwa mwili una kichwa na una moyo, una miguu, una masikio, na kitu kinachoendesha mwili ni moyo, ndio injini kuu, basi na Qur'ani moyo wake ni suratu Yasin. Tuko pamoja? Na kwa wale waliokuwa wana elimu ya kufahamu vizuri, basi watakwambia kweli kwamba Yasini ni moyo, kwa sababu yale yote ambayo yatakiwa kwenye Yasini yapatikana. Kila ambalo linahitajika basi kwenye Yasini lapatikana. Mie na wewe tusiojua tunajua si Yasini tuisoma kawaida hivi hivi, hujui kwa sababu inazungumzia nini, ina faida gani, aya hii ina faida, haujui hilo. Lakini wenye kujua wenye wao watakwambia ni kweli kwamba kwenye Yasini hakuna kitu unakosa. Moyo wa Qur'ani. Mtume akasema la yaqra'uha rajulun, hatoisoma sura hiyo mtu yoyote Muislamu, yuridu Allah, akawa anaisoma kwa kutaka kumkusudia Allah, wa darul akhira, na akakusudia mji wa akhira, illa ghufira lahu, isipokuwa atasamehewa madhambi yake. Yasini ukiisoma kwa kumtaraji Allah kupata fadhila za Yasini na kutaka kusamehewa madhambi, basi wasamehewa kwa Yasini, si kwa sababu ajisomea kawaida tu, la. Hiyo ni hadithi Narudia tena, ingawa hadithi jamani usahihi wake kidogo una mashaka, lakini tuchukulie hivyo ni sahihi, basi husamehewa. Alafu akasema waqarauha ala mautakum, ndio makano ushahidi petu, na isomeni kumsomea nani? Yule anayekata roho wenu, sio maiti wenu, yule ambaye anakata roho, sio kwenda kuisoma makaburini. Tuko pamoja? Huko mbele tutaona sababu ni nini ya kusomewa Yasini, kama tulivyoona sababu ya la ilaha illallah kumtamisha ni nini, kwamba kule ili iwe ndio neno la mwisho. Huku tutaona pia hadithi nyingine Mtume sallama anaonyesha sababu ya Yasini kusema msomeeni yule akata roho, lengo lake ni nini. Kuna namba hapa moja, mshaiona? Tuko pamoja? Mbona mnaona? Msinune. Namba moja chini anasema a'alla hadha alhadithi, imetiwa illa hadithi, manake ni hadithi muallal. Imetiwa illa hadithi hii Ibn al-Qattani na Ibn al-Qattani bil ittirabi, kwamba hadithi ina ila ya ittirabi, ni muttaribu. Sawa. Sababu ya kwanza ni ittirab, ya pili wal waqf, na pia hadithi ni maukufu, manake si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maukufu manake. Ila ya pili.
Wa jahalatu baadhi ruwati, ila ya tatu kuna jahala ya baadhi ya rawi hawafahamiki. Twaelewana? Hadithi ikiwa ina illa, iwe na kosa moja tu kwamba ni illa, na illa hii illatun kadiha, lakini hadithi inakuwa dhaifu. Twaelewana? Kule hadithi kuwa maukufu si kesi kubwa sana, yawezekana ikawa maukufu lakini ikawa ni sahihi. Lakini hadithi ikishakuwa na sifa ya ittirab, ittirabi manake ni kupingana pingana kitu kama kinaendana, kama hakieleweki vizuri hivi, hilo ni kosa vile vile hadithi ya kurejeshwa. Lakini kosa kubwa zaidi ni hii jahalatu baadhi ruwati, kwamba kuna baadhi ya masimuliaji wake hawafahamiki. Kwa maana yakipatikana makosa hadithi inakuwa ni nini? Ni dhaifu. Tuko pamoja? Kwa hiyo hadithi hii ya kusoma Yasini haijathibiti. Kwa hiyo unapokuja kumsomea mtu Yasini, kwa sababu kwa sakatatul mauti unamsomea, wengine wakija wakikukataza usijeona wanafanya la ajabu, kwa sababu hadithi haikufanyaje? Haikusihi. Yule ambaye anahisi mie bwana anafanya hivyo hivyo, basi na wewe pia usimkataze. Twafahamiana? Mfahamishe tu kwamba hii hadithi lakini unaifanyia kazi hapa hivi. Na wengine wakasema twendeni, lakini tuko pamoja eh? Jahalatu ba'd ruwati, si ndio? Imetiwa ila hizo. Wanakala andara Qutni, imenukuliwa kutoka Daraqutni annahu qala, kwamba yeye kasema hadha hadithun muttarabu isnadi, kasema hadithi hii ina ittirabi sanadi yake, majhulul matni wala yasihu. Akasema tena matini yake ni majhulu na haisihi. Hadithi ya kumsomea anayekata roho nini? Yasini eh? Ile ya la ilaha illallah haina mashaka kabisa. Haya, tunarudi juu. Qala Ibn Hibbani, juu tunarudi eh? Amesema Ibn Hibbani, arada bihi, alichokusudia hapa Mtume, tuchukulie ndio sahihi hiyo eh? Msomeeni yule akatae roho mautaku. Mautaku hapa kakusudiwa nani? Anasema aliyokusudiwa man hadharatuhu almaniya, ni yule ambaye kahudhuriwa na mauti, si marehemu kule Yasin wal Quran. Unakuta watu wanakuja msibani wakisha kufa, kama ni wanawake au ni wanaume, yapigwa Yasini. Hata kama hadithi kama tuchukulie ni sahihi, hukuitekelezea itakavyo. Tafahamiana? Yaani watukufu wa Kiislamu, nataka nikwambieni kitu kimoja. Nakumbuka marehemu Shekhe alisema hili na mimi nalikariri hili. Siku moja Shekhe alisema hakuna pahala ambapo tumemdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko kwenye masala ya mazishi. Umo mwingine mote tumefanya dharau dharau kwa kuacha mafunzo yake, lakini kwenye mambo ya mazishi yani ndiyo tumedharau kabisa, tuna yetu yale ya Mtume hatuyataki kabisa. Ndio kama hivyo vice versa. Hadithi tuwaona kwamba kumbe si sahihi, tupo, lakini tuchukulie sahihi inavyotaka tufanye ni pale anataka kukata roho ndo msome Yasin. Sasa sisi kesha kufa, utakuta sijui kuna mwanamke kakodiwa huko, anakuja pale yapigwa Yasin na wengine waitike Yasin wal Qur'anul Hakim. Kesha kufa huyo, watu wasubiri muda wakazike. Na sie wanaume tukifika makaburini vile vile Yasin wal Qur'anil Hakim innaka, tuko pamoja eh? Ukimuuliza mtu ana ushahidi wa hii hadithi, ndio ushahidi wake. Hasa hadithi haijakusudia aliyekushakufa, ni yule ambaye yuko katika kifo. Na kwa nini asomewe? Tutaona lengo ni nini. Kwa nasema arada bihi, anapokusudiwa man hadharathu almaniya, ni yule ambaye kahudhuriwa na mauti. La anna almayita, si kwamba maiti mwenyewe yukrau alaihi, asomewa Yasini. Tuko pamoja? Sio kwamba asomewe nani? Maiti. Tena anasema wayuayidu hadha almaana, inatiwa nguvu maana hii kwamba si maiti, ni yule anayekata roho. Hadithi nyingine inakuja kutia nguvu kwamba hapa akusudiwae si maiti, Hadithi gani? Ma rawahu Ahmad, hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmad fi musnadihi, katika musnadi wake kitabu hicho, an Safwani, kutoka Safwani kala, amesema kanatil mashaikha, walikuwa mashekhe. Walikuwa nani? Mashekhe. Kuna namba hapo almashaikha, namba 2 chini, anasema jamu shaykhu. Mashaikha ni jamu ya neno shekhe, jamu yake mashaikha, mashekhe. Walikuwa nani? Mashekhe. Mashekhe walikuwaje? Yakuluna, walikuwa wasema hivi, idha quri'at Yasini, ikisomwa Yasini, inda almauti, pale mbele ya yule akatae roho, khaffafa anhu, anapata takhfifu biha, inamfanyia takhfifu, yani yale maumivu ya nani? Ya mauti, itakuja kufanyisha takhfifu. Kwa hiyo lengo kumbe ya Yasini ni kwamba isomwe ili ipunguze nini? Takhfifu ya ule uchungu wa kutoka roho. Haya, wewe ndamsomea kisha kufa, mpunguza uchungu gani? Lakini hiyo ni kauli ya nani? Mashekhe. Kauli ya Mtume sallama kama ndiyo sahihi hadithi imesika, sema msomeeni. Tupo pamoja eh? Lakini kumbe lengo ni kwa sababu inapunguza nini? Takhfifu, kumpunguzia, kumfanyia takhfifu yale maumivu ya kwenye kutoka roho. Lakini wengine wakasema hapana bwana, wakasema kwa sababu kwanza hadithi haikusi, wakasema bwana, hii haipunguzi maumivu, yazidisha maumivu, kwa sababu katika hiyo sura kali, basi Yasini kali, Yasini nini kali, naona utamzidisha maumivu. Unamsomea, unapomsomea unamwambia alam ahada ilaikum ya bani adama la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, sikuchukua ahadi kwenu wewe binadamu wewe ya kwamba msimwabudu shetani, na pengine kishamwabudu sasa. Hakika ni adui aliyekuwa wazi. Wa anibuduni hadha siratun mustaqim, niabuduni mimi, hii ndio njia yangu iliyonyooka. Walakad adalla minkum jibillan kathira, hakika amewapoteza miongoni kundi kubwa. Awalam takunu, hamkuwa na akili nyie, si unamsimanga huyo. Hadhihi jahannam, basi huu moto sasa na auona kweli sasa hii. Hadhihi jahannamu allati kuntum tukadhibuna au tuaduna. Kuna msemi sana. Huu basi moto mlioahidiwa. Na yeye pengine muovu auona kweli, wampunguzia maumivu, wantia maumivu. Islau hali yao, aingia basi leo. Juma nifahamu uzuri, wampunguzia maumivu, wamtia maumivu. Yeye pale kitu vyote viko bila chenga kabisa. Na kama atakuwa ni muumini nzuri, unamwambia hadhi hija, yeye aona pepo, huu moto ingia basi. Aka tuwafahamiana eh? Kwa ufupi, watu wasije wakagombana kwa haya. Tuko pamoja eh? Anayemsomea cha msingi wanasema vijana sekondari, kama ndio wasoma Yasini umsomee pale mtu atoka nini roho. Tena kama utamsimanga mwenyewe itamsimanga sura, utajua we na yeye. Lakini si kwenda kuisoma maiti ashafanyeje, ashakufa. Mashekhe walikuwa wasema hivyo kwamba inaleta nini takhfifu eh? Khaffafa anhu biha. Wasnadahu sahibu Musnad al-Firdaus, na hadithi hiyo pia akaiegemezea sahibu yule bwana mwenye kitabu Musnad al-Firdausi, kitabu hicho akaiegemeza ila Abi Dardai, kwa Abu Dardai wa Abu Dhari na Abu Dhari, kala kwamba wamesema hivi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, ma min mayitin, hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa anataka kutoka roho, yamutu, wakati anataka kutoka roho, fatukra'u indahu, pakasomwa mbele yake Yasini, illa hawana Allahu alayhi, isipokuwa Allah atamwepesishia, atamfanyia takhfifu maiti huyo. Twaelewana eh? Kwa hiyo ni yule ambaye yuko kwenye nini? Sakaratul mauti. Hiyo ni sunna yetu ya tatu eh? Bado haya. Sunna ya nne, Tasjiyatuhu, taghmidhu ainaihi, kumfumba macho yake. Kuna wengine wanakufa macho wazi. Sasa ikiwa amekufa macho wazi, unachotakiwa wewe ende ukayafumbe macho, ukamfumbe macho, usimwachie na mijicho wazi vile vile. Taghmidhu ainaihi, kuyafumba macho yake. Idha mata, pale kesha kufa. Sasa kwa ushahidi gani? Lima rawahu Muslimun, kwa kilichopokewa na Muslim, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na amani yake, dakhala ala Abi Salama, aliingia kwa baba Salama, wakad shaqqa basaruhu, na jicho lake lilikuwa limekodoka, fa aghmadhahu, mtume akamfumba macho yake. Thumma kala, kisha akasema kuambia waliopo, inna ruha, jamani, hakika roho, idha qubidha, ikitolewa, tabi'ahu albasar, hufuatwa na jicho. Jicho inaona, inaitizama roho yake ile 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 ile, hiyo hiyo hiyo. Ndio mara mtu anaweza kufa jicho wazi. Kwa hiyo mfumbeni. Mtume alimfumba macho, ndiyo sunna inatakiwa na wewe ukimkuta mtu kafa macho wazi, fumbe macho. Tuko pamoja eh? Sunna ya tano, tasjiyatuhu, kumfunika sasa nguo nzima. Shamfumba macho, basi sasa tasjiyatuhu, kutafuta nguo kubwa, kama ni shuka hivi ukamfunika wote. Kwa lengo gani? Siyanatan lahu, kwa kumhifadhi, aninkishafi, asikashifike, wa sitran lisuratihi, na pia kuisitiri, kuifunika sura yake, almutaghayyira, ambayo ishabadilika, anil ayuni, kwenye macho ya watu. Maana kifo ni kifo, kwenye kifo ni kifo. Kuna wengine wakifa sura zao bado hazigauki, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sura yake aliyokuwa nayo duniani yuhai ndiyo sura yake hile hile alipokufa. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alipokwenda kufunua sura ya Mtume, alibusu kipaji cha uso akamwambia, tibta ya Rasulullah hayyan wa mayita, Mtume wewe sura yako ni nzuri tu tokea uhai wako mpaka katika mauti yako sura yako ni. Kuna wengine bwana uwaone haya, akifa shekhe ukiona sura yake wewe hundilala wewe hiyo siku zote, atisha, unabadilika sura. Kwa hiyo unatakiwa umfunike asikashifike yeye na ile sura yake pia. Sasa atakaye kwenda funua ni haki kufunua, kuangalia maiti sura yake. Sasa na utakachokikuta na wewe hutakiwi kwenda kusema huko nje. Tuko pamoja eh? Labda kama ni mambo mazuri basi inakuwa ni ibra, unaweza ukasema kwamba ah, mashallah fulani bwana, nimeangalia sura yake bwana, mashallah ana meta meta. Lakini umekwenda kuona katoka mijino, katoka damu, kafanya hiyo, ah bwana kafa kinywa wazi bwana, katoka denda, katapika, kajita, ah, usiende sema hayo. Sura kakaa kama ngedere, ah, hayo itabidi uyasitiri. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumfunika nguo miguuni mpaka usoni, kumsitiri kutokana na sura yake ambayo pengine itakuwa imeshafanyaje, mutaghayyira, shabadilika kwenye ayun mayatu. Ushahidi wa hayo, fana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, hina tufia, alipokufa mtume, sujia, alifunikwa biburudin, guo moja, hibra, lilikuwa na maua maua ile guo. Hibra ni lenye maua maua. Tuko pamoja? Kuna namba tatu hibra. Anasema sujia maanake ghutia, amefunikwa. Hibra thawbun fihi a'lam, ni nguo ambayo ndani yake ina alam, ina alam. Alam yani kama bendera bendera hivi unasema ina maua kwa ufupi, kafunikwa. Kwa ina maana kama Mtume salama alifunikwa, na wengine watakiwa wafanyeje? Ikiwa akafunikwa mtume ambaye sura yake nzuri, hamie nawe she tufunikwe kweli kweli. Maana yule mwenye sura nzuri balika yeye kafunikwa. Sasa mie na wewe ambao tuatisha, usijetisha watoto. Kaja ikawa balaa. Tena watoto wa siku hizi si wa zamani. Kuna watoto, hakuna watu wafupi tu, hakuna watoto. Wao wanakuja mpaka huko, wataka waone kila kitu. Zama zako wewe ilikuwa ukisikia kuna maiti mwafungiwa mlango, jeneza usiione. Wao waja mpaka kaburini wataka waone. Kwa Mtume alifunikwa kwa hilo guo. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Wayajuzu takbilu almayit, inafaa kubusu maiti ijma'an. Hiyo ni kwa ijma'i ulama, yani hakuna alim amekataa kwamba waweza kwenda kufunua uso ukaenda ukafanyaje, kambusu maiti, inajuzu. Lakini yule ambaye wewe unaweza kubusu si ndio kabusu wake za watu bure. Mwingine haja kupiga hapo hapo, mke wangu mkishafariki unakuja kumfunua busu, we hakuhusu. Lakini wale ambao wanaweza kufanya hilo, ambao sheria inawaruhusu, inafaa kabisa. Takbilul mayit, kubusu maiti. Wapi unambusu? Ijmaa. Fakad qabbala Rasulullah, kwa hakika ushahidi alibusu Mtume sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Mad'uni, alimbusu Uthman bin Mad'uni ndugu yake wa kunyonya huyu, wa huwa mayit, na wakati alikuwa ashafariki Mtume alikwenda akafunua kambusu kwenye kipaji cha uso wa ndugu yake wa kunyonya huyo. Wa akabba Abu Bakar, vile vile na aliinama Abu Bakar na ala Rasulillah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada mautihi, baada ya kufa kwake Mtume, faqabbalahu, naye akambusu Mtume baina ainaihi, katikati hapa ya macho yake mawili, baina ya jicho na jicho hapa kwenye kipaji cha uso kwa ufupi. Waqala, na akasema, ya nabiyahu ya safiyahu, e nabii wangu, e kipenzi changu, anabusu. Hiyo ni sunna ya tano